Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Shukuru Mungu kuwa mbele zenu mara nyingine tena. Ni muda mrefu tumeachana. Ni Évangéliste Fikirini ndiye yuko mbele yenu, na tunasema jambo kwa nyote ambao mtafuata fundisho hili, na Mungu avike nguvu. Tusome neno mbele tuombe. Ni kitabu cha Mganga Luka mstari wake wa 7 haya yake 11. Ni hapo kuna fundisho letu. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. 12. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti amechukuliwa nje, ni mwana pekee wa mwanamke ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Ile 13. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. 14. Akakaribia akagusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua akisimama, akasema, kijana, nakwambia inuka. Amen. Tuombe Mungu. Tunasema asante Yesu, umetuwezesha kupata kibali kuwa tena mbele watu wako leo asubuhi. Naombea fundisho baraka na usikilizaji, naombea amani, ilete baraka kwa wote na iwe dawa kwa wote. Asante sababu utatenda wewe, kwa jina la Yesu, amen. Mwandikaji wa kitabu cha Luka ni mganga Luka akiwa Kaisaria, si mwanafunzi wa Yesu. Huyu alikusanya habari kwa wanafunzi na kwa Mariamu. Alikuwa daktari tena mwandishi. Ni yeye angelitupasha tarehe kamili ya kuzaliwa kwa Yesu, maana alimuona Mariamu ana kwa ana, macho kwa macho. Aliandika mambo ya kuzaliwa kwa Yesu, beko na Mariamu wanaongea. Lakini ubovu wa bahati, Mariamu hakufichua siri ya tarehe aliyozaa Yesu hapo horini. Ndio maana le 25/12 si tarehe kamili kabisa ya kuzaliwa kwa Yesu, ni mambo yametungwa na Rumi. Na nataka nigusie neno leo asubuhi, kugusa. Biblia yangu imesema kwamba baada kidogo Yesu aliondoka mjini akaelekea katika mji uitwao Naini. Pale pa Naini mpalikuweko na mwanamke mmoja mjane. Yule mwanamke mjane eti alikuwa na mtoto mmoja tu, kininga kimoja tu, na yule mtoto akafa, kininga kimoja akafa. Na watu wa mjini wa Naini walikusanyika wote kuomboleza kwa yule mama, na walipofika kuomboleza, na saa ilifika waende wafanye matanga, wafanye mazishi kama desturi. Nasi kwa Uvira hivyo ndivyo tunafanya na Bujumbura, mtu anapofisha watu wanakwenda kukusanyika. Yesu alipoingia kwenye mji wa Naini, kwenye lango la mji, anakuta watu wanachukua ile maiti ya ule kijana. Kumbuka mwanamke Mshunami naye alikuwa na mtoto mmoja tu, mtoto mmoja tu ya na wanachukua maiti nje waende wazike vijana. Na Yesu alipoingia kwenye mji alimwonea huruma mwanamke yule mjane, na anamwambia neno moja kubwa, anamwambia mama, usilie. Haleluya. Neno la kwanza Yesu anaanza nalo, akisha kumwonea huruma anamwambia mama, usilie. Ni kama leo ningelikwambia ndugu, usilie, unalialia nini wewe? Na Yesu yuko anashimama anasema, njoni wote wenye lemewa na mizigo ya dhambi, Niwapumzishe, wenye mahitaji niwapumzishe. Yesu anasema usilie. Ikiwa ni mahitaji ya magonjwa usilie, ikiwa ni mahitaji ya nchi usilie, ikiwa ni ndoa yako usilie, ikiwa ni kazi usilie. Ndugu usilie, unalilia nini? Unalialilia nini? Na Yesu yuko analalamika, njoni na mahitaji yote mko nayo, mumtwike yeye, anaweza. Ikiwa ni utajiri anaweza, ikiwa ni kuvaa anaweza, ikiwa ni labda upangai na kusumbua, usilie. Neno moja kubwa pale Yesu anamwambia mwanamke usilie. Sijui vijana walimchukua je, bali muona Yesu namna gani aliposema usilie. Na Biblia imesema vijana walitulia. Alikaribia, alipokaribia alisogea kwenye maiti. Alipofika kwenye maiti, kwenye jeneza lile, akaligusa jeneza. Haleluya! Hilo ndilo fundisho letu. Akagusa jeneza, nikope lugha, anauma, anauma. Kugusa ni tofauti na kushika. Kugusa ni mtu anagusa. Angalia mama kama mtoto yuko mgonjwa, anakamata mkono, anagusa kwenye chavu lake, kumatama, ili asikilize kama homa ya mtoto imepanda. Hakushika. Maana kama askari anashika mwizi, anamshika simtoroke. Lakini kugusa ni usikugusa. Ndio maana Paulo anasema mwanaume asimguse mwanamke, usimtia ni nika. Mwanamke ni nika, ukigusa unakamatika pale, maana mikono yake ni kama vile vifungo na tanzi. Sulemani anaandika, akaligusa lile jeneza. Amen. Akagusa jeneza. Mara alipoligusa jeneza, mtoto aliyekufa, mtoto maiti, akainuka, akasimama. Yesu Bwana, Yesu anaweza. Aligusa jeneza na hapo hapo mtoto akasimama. Sikia Luka mganga ule ule, ile 8 yake 43, kuna neno lingine pale. Luka 8:43 ana neno lingine liko pale. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate uponyaji wa mtu yoyote. Na alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, naye mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu anakwenda na wanafunzi na mkutano mkubwa wa watu. Walipokwenda kufika, kumbe kuna mwanamke mmoja alisumbuliwa na magonjwa muda wa miaka 12. Aliona hakuna la kufanya, aseme gharama walioifanya jamaa lake lilimgharamia kwa waganga, sijui kwa wafumu, sijui kwa madoktere, sijui kwa wapi, labda alisafiri kwa manchi mbalimbali, na huko alipokwenda, huku kwetu tunazoea nitakwenda India, oh, nitakwenda Sweden, oh, nitakwenda Kenya. Alikwenda kote huko, msaada kuonekana. Lakini mwisho imani ilimtuma, nikimwona huyu Yesu naweza pona au nitapona. Na alikwenda. Alipokwenda kumwona Yesu, aliona kuna jinsi ya kumkaribia. Aseme alijifilitire mu mkutano, alipenya mu mkutano, anasheshera mu mkutano. Mara alikwenda kufika, aliona kuna jinsi nitamuexplique probleme zangu. Imani ikamweka kwamba nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Haleluya. Na alikwenda, aligusa pindo la vazi la Yesu, na alipoligusa lile pindo la vazi, hapo mara hiyo kutoka damu kuwakauka. Sasa unalialia nini? Ushagonjwa miaka mingapi ili uhangaike kwa wafumu, unakuwa kwa wanani, kwa mazisie, kwa wapi sijui wapi, unagharimia franga zako tele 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 tele. Kumbe mganga yuko. Neno moja ni kuamini tu na kuacha dhambi. Yesu anaweza. Haleluya. Aligusa pindo la vazi la Yesu na mara hiyo akapona, na vazi la Yesu lilijaa uponyaji. Haleluya. Ya, sikiliza Wafalme wa Pili, kuna neno liko pale. Wafalme wa Pili, niliona neno pale. Wafalme wa Pili haya yake ya 13. Wafalme wa Pili 13:20, kuna neno liko pale. Aseme, Biblia inasema, Biblia inaongea, Elisha kafa.
Elisha naye huyo Elisha kafa, nao wakamzika Elisha mtumishi wa Mungu anakufa. Basi vikosi vya Wamoabi waliingia katika nchi mwanzo wa mwaka 2 na moja 21, na ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, haleluya, alifufuka akasimama kwa miguu yake. Yesu Bwana. Kumbe si Yesu peke yake ana uwezo, na watumishi wake wao wana uwezo. Elisha anakufa. Elisha alipokufa walimpeleka kwenye mwamba. Ndio maana ni kweli kabisa lazima tuwe na makaburi za watumishi. Elisha hakuzikwa hovyo, kwenye mwamba aliwekwa. Ndio maana Yakobo alikataa simzike Misri, bampeleke nyumbani. Nani Yusufu balimpeleka nyumbani mfa yake. Elisha bangelimzika hovyo hovyo, makaburi hovyo hovyo, kama vile Kakombe, Kiribula, Hospitali General, labda mama angelipata uponyaji baba. Na Elisha akakufa kwenye mwamba, wakamzika Elisha. Elisha anatulia na mifupa yake, anangoja parapanda, anangoja ile raha moja siku za mwisho. Ni pale wanatulia, wanatungoja wote manabii wote mitume wanatulia kwenye kifua cha Ibrahimu wakingoja ile siku ya raha, tuonane sote. Haleluya! Hawakufi, wanalala. Na Elisha analala, analala, analala. Na kuliingia vita huko, vita Moabi vinaingia, na mtu mmoja anakufa, mtu mmoja anakufa. Yule aliyekwenda kufa walipeleka maiti kwenda kuzika, na walipokwenda kuzika, bako wanataka kuchimba wazike, balitazama kwenye milima, kumbe vita vinaingia. Sijui ni mara seroketi iliingia, aiza mage ziliingia, aiza matonove zinaingia, aiza mishale na mikuki ya vita inaingia. Walipokwisha kuona vita inaingia, adui anaingia, tutakufa. Bali kama tole maiti bakacha banatupa, bakacha banatupa. Kula alikwenda, kula alitupwa kwenye mwamba wa Elisha. Ule mwili wa maiti ilikwenda kugusa mifupa, iligusa mifupa, ilipata sirkwi, aligusa kura. Haleluya! Aligusa mwili wa Elisha, na alipokwisha kugusa mwili wa Elisha, mara hiyo alisimama, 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 akawa mzima. Watu waliokwenda kuzika bali muona na wafuata, baliona mtu alimzika anamfuata. Kitu amba kinakuya, sijui wanaona nini nakuya. Huyu tunamzika anarudiaje? Kumbe aligusa mifupa. Yesu Bwana, kugusa, aligusa mifupa ya watakatifu wa Mungu. Yo Papa Yesu Bwana, asante sana. Ya, ndio maana waliokufa ndani ya Kristo wako wazima, kwa wazima. Iko saa inafika, parapanda lilie na wote wasimame, wote wote wasimame, wote wasimame. Parapanda litawagusa pale wanakuwa. Nimesema siku moja kwamba na makaburi za beto zitapasuka, hata walitia beto itapasuka, maana parapanda litagusa mili yao na wanainuka ili kumlaki Bwana hewani. Lakini wazinifu wale kwenda buchi bale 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 basutwa bale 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 baongo bale hawawezi kwenda. Mimi nasema wenye kiburi hawana nafasi katika ufalme huo wa Yesu. Injili ya Mathayo aliona neno pale. Injili ya Mathayo ana neno lingine pale 8. Injili ya Mathayo 8. Injili ya Mathayo 8 aliona neno pale. Injili ya Mathayo 8:1. Injili ya Mathayo 8:1. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walifuatana. Na tazama, akaja mtu mmoja ukoma, akamshuhudia akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Tatu yake Yesu akanyosha mkono wake akagusa. Yesu anagusa mwenye ukoma. Wachungaji tunao, mchungaji anashindwa kupatia kumsalimia Mkristo jambo, iko na muogopa, iko na sumu mkono, hana uwezo.
Kama tuna uwezo wa Yesu wa Roho ndani yetu, hata tungeligusa nini itavunjika, itaharibika. Hata angefanya programu gani, hakuna mteule wa Mungu, mtumishi wa Mungu mwenye kujaa Roho wa Mungu ndani yake aseme sumu itamkamata. Hakuna. Hakuna. Yesu aligusa akasema, nataka takasika. Mara ukoma wake ukatakasika. Yesu anashuka kwenye mlima Mzeituni, eko nakuja wanafunzi wake na mtu mmoja mwenye ukoma anamngoja, na alipofika anamwambia Baba, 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 Baba. Alimshuhudia, mwambia Baba, Baba, e Bwana, nataka, nataka, taka kupona, nataka nipone, taka nipone. Mara Yesu aligusa ukoma ikamtoka, mubembe lepre katoka, kaisha saa ile ile, sana amani saa ile ile. Ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, neno moja tu ni hili, neno moja ni hili: ukubali Yesu akuguse maishani. Ukoma ndio inasababisha jibu la mahitaji alipo. Ukoma wako ndio imesababisha haupati neema, haupati uponyaji, hauna jibu la mahitaji. Ndio unahangaika hangaika, nende Arusha kuko maombi, oh, nende Kenya kuna maombi, nende Kongo kuna maombi, nende Uvira kuna maombi, nitapanda Kitundu kuna maombi. Utahangaika hangaika. Oh, nende Bukavu kwa bishop fulani, utachoka. Ni Yesu yule yule jana hata milele. Amesema mahali mtakapokuwa wawili watatu kwa jina langu, nami niko. Yesu yuko, yuko hapa. Tunapohubiri jina la Yesu, yuko. Njoo na mahitaji yako kwa Yesu upate uponyaji. Mahitaji yako haipati jibu sababu unatangatanga. Ukoma wako ndani yako mna mairinzi kwenye milango, ndani yako kuna mairinzi unajifungia mapenzi, ndani yako kuna usutwa, ndani yako kuna ulimi wa uongo, ndani yako kuna zile za kuaguzaguza. Uko kumafumu, uko mwa Yesu. Sasa unahangaika na mwili. Hasa anasema njoni niwaguse nyote mpate uponyaji. Njoo kwa Yesu akuguse. Wamwendee Yesu, alimwambia Baba, nataka, nataka nilozi hizi. Alimwoblige Yesu, ninataka nipone. So mwambie Yesu leo nataka upone. Ikiwa ndani yako mna mahitaji hata ya upangaji, hata ya sida, hiyo korona ilete, anaweza yeye. Hiyo diabete ilete, anaweza yeye. Yesu Bwana, ufanye gharama tele tele, unamwacha daktari wowote. Maana amesema mna ishara zitafuatana na waaminio. Ishara hapana makatoto za maji, hapana tubundemato mafuta ya baraka. Hapana mai ya maiti. Oh, mtakuya Zeroere kuna ufunuo. Hiyo ni mapepo, ni majini ndio yanakuya fanya ile kazi pale Zeroere. Njoo kwa Yesu akuguse, ile kiu ya malaika itaisha. Wewe peko unapanga babibi Kilomoni, unapanga babibi Mukimanga, unapanga babibi wapi, panga babibi wapi, naona haja bako, utashindwa, hawezi guswa, hawezi pata solution. Wewe peke uko na bwana na babibi tano na chama maveni, atakugusa je? Je, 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 je. Kubali Yesu akuguse, anaweza yeye katika yote. Yeye anaweza. Mamlaka aliacha kwa kanisa, mkiomba lolote kwa jina langu nitatenda. Ukiona Wagalatia kwa sababu matendo ya roho, matendo ya mwili, yale matendo yanakusumbua. Huko maombi, uko na mahitaji na vipande mkinywa, huko maombi, huko mjejeje, je, je. Basi ukubali akuguse, anaweza. Dada utakapotupokea, mama utakapotusikia, acha kuhangaika, acha kutangatanga, usimalize mali zako bure. Yesu yuko anaita, njoni, njoni wote, njoni. Sikia, sikia mganga anaita, njoni. Ikiwa ni uchi, njoni. Acha kulialia, acha kulialia. Uko mwana wa mfalme, uko mwana wa Yesu Kristo. Yeye anaweza. Vitu vyote anamiliki yeye, vyote ni mali yake. Maana amepewa mamlaka ya mbingu na duniani, vyote ni mali yake yeye. Ndio maana ukienda kwake kwa unyofu na kwa unyonge, ukililia, mwambie ninataka. Sema leo ninataka Yesu, hitaji langu liwe jibu. Yeye ni jibu.
Atakapokugusa, solution ya mwisho ni yeye. Hapana bamagicien, hapana bafumu, hapana banani, wote ni wanadamu. Alaaniwe anayetegemea wanadamu. Yale maherizi unapanda kwenye milango yako, yale maherizi unapanda panda kwenye mwili wako. Sasa mwenye alipatia maherizi, tate yake iko wapi? Babu yake, kambo yake iko wapi? Wote ni marehemu. Na jana mtoto yake alikufa jana, hawezi kuokoa, maana kila mwenye mwili ataonja mauti. Basi njoo, njoo kwa Yesu akuguse, anaweza. Ujumbe wa leo ni kwamba njoo kwa Yesu akuguse, anaweza, anaweza yeye. Mungu akubariki, Mungu akutangulie. Utakaposikia ujumbe huu, fanya hatua, fanya hatua ya kwenda kumwambia Yesu, nataka kwenda kwenye matumishi, watumishi walipo, mahali pale ulipo, kwenda mikononi mwa watumishi, ndio pale ameacha mamlaka. Maana Ibrahimu anamwambia Lazaro tajiri, kule kwa ulimwengu kuna manabii na mitume, wasiposikia wao, basi kwa ulimwengu wana wa Mungu wako watagusa na utaleta uponyaji. Uzazi na kusumbua, uliza wangapi wa miaka 12, miaka 10, miaka 8 ya utasa leo wananyonyesha, bali guswa na Mungu. Pana kusumbuka na magonjwa, pana kusumbuka, pana kusumbuka, pana kusumbuka na wafumu, hapana kusumbuka na dunia. Yesu yuaja, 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 mlangoni anafika, anakuja. Kubali ya kugusa asubuhi na amani. Yeye ni solution ya mahitaji yako, maana yeye anaweza. Niombe Mungu na kuombea leo, ninaomba Mungu mahali ambako ikiwa ni magonjwa, tia mkono pale ambako pana kusumbua mahitaji yako, weka pale, tuombe Mungu. Tunasema asante Yesu, katika jina la Yesu Mnazareti, kwa ule uwezo umetupa, nimenyosha mkono wangu kwa mahitaji ya watu wako watakaosikia ujumbe huu, kubali kugusa, gusa magonjwa, gusa mahitaji za nyumbani, gusa mahitaji ya upangaji, gusa mahitaji ya uzazi, gusa mahitaji ya nchi, gusa mahitaji ya jamaa zetu, gusa, gusa, mahitaji ni mengi. Gusa Baba, gusa Mfalme, gusa, gusa, maana tuna imani kwa ishara zifuatana na waaminio. Tutakaponyosha mikono amani itapatikana. Naombea baraka wasikilizaji, naombea utulivu, ushindaji, wakiamini ya kwamba Yesu bado yuko, yeye yule jana milele na milele, na hata milele bado yuko, anatenda na anafanya. Naombea amani na uponyaji. Nchi ya Kongo ione, uiguse nayo ipate kutakasika. Gusa viongozi vya nchi vilete amani. Watumishi wa mkanda huu wa nyumba hii nao pia ungeliwagusa, ili waamini kwamba siku moja tu wageni na wapitaji kwa ulimwengu, tukuone ulivyo. Amani na baraka kwa wagonjwa, nao pia nawatakia amani kwao, kwa sababu umetukubali kama wana wako mchana wa leo. Kwa jina la Yesu nimeacha haya yote mikononi mwako, amen. Mbele nikuache, mbele nikuache, labda utakuwa na hitaji lako, chukua namba za simu hizo nikupe. WhatsApp 081 042 24 44, 081 042 24 44, aiza 099 kama uko mbali tia code des plus 243 99 40 85 630. Zote hizo kwa WhatsApp utanipata na mahitaji yako Yesu atayagusa na utapata jibu. Amani ya Kristo iwe nawe na Mungu akubariki utakapotusikia, ujazwe baraka na ukubali akuguse. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.